Almaqulu, hoja ya kiakili. Na watu wengi siku hizi ukizungumza dini wakwambia yule anatumia akili tu. Wewe unafikiri unataka nitumie nini? Wazimu. Akili ndio inayotumika. Lakini bila shaka yote ukitanguliza kichwa chako ukienda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu, hapo patakuwa pana tatizo. Ukienda kinyume na maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patakuwa na matatizo. Lakini si kwamba akili isifanyiwe kazi, ina nafasi yake katika kufanyia kazi. Ndio ile methali ya Kiswahili inasema, ukiambiwa akili za kupewa changanya na zako. Akili za kupewa changanya na zako. Wanatupa ile hadithi ya kubuni, lakini inafundisha kwamba kuna ndege mmoja alimkuta mwenzake ana mdomo mgumu sana, anagonga mpaka kwenye gogo la mti anatoboa. Yuko ndege akigonga kwenye gogo la mti anatoboa, ana mdomo mgumu sana. Sasa yule mwenzake akaja akamuuliza, akaambia wewe mdomo mbona umekuwa mgumu namna hii, mimi siwezi kugonga. Akaambia mimi kila siku wanafanya mazoezi ndio maana umekuwa mgumu. Akamuuliza mazoezi gani? Akasema napanda juu, halafu naangalia chini, kama kuna jiwe gumu natoka kasi zote na kwenda kuugonga mdomo wangu kwenye hilo jiwe gumu. Kila siku nafanya hivi, mara moja asubuhi, mara moja jioni. Ndio maana mdomo umekuwa imara kwa kweli huu. Na wewe kama unataka fanya hivyo. Yule ndege akaenda juu sana, alafu akageuka, akaja zake spidi zote. Prrrr. Kila akisogea anasema jiwe, lakini jiwe ndio mwenyewe huu utapona kweli jiwe, lakini hata alipolikaribia akasema akili za kupewa changanya na zako. Akageuka fya, akarudi zake juu, akasema sifanyi. Akasalimika. Angekwenda akabanja mdomo ule ikawa balaa. Akili za kupewa changanya na zako. Asikutomeze tu mtu jambo alafu tena ukalishika tu hilo hilo unalifanya tu ufikiri mpaka unaathirika, sivyo? Sasa twende kwenye hoja ya kiakili. Almaqulu wa huwa anna alqiyasa, kwamba qiyasi yuaddi bisababi tabayuni al-andhari, kinapelekea kwa sababu ya kutofautiana mitazamo, fi ta'lili al-ahkami, katika kutoa vyanzo vya hukumu, ila tanazui, kinapelekea kwenye mizozo, wal ikhtilafi, na tofauti baina almujtahidina, baina wenye kujitahidi. Ni kweli katika qiyasi mnaweza mkatofautiana, so kila mmoja atatazama jambo kwa namna yake. Kwa hivyo anasema kiasi ukikuruhusu kitatupeleka kwenye mizozo. Huyu kafanya kiasi hivi, huyu kafanya kiasi vile. Chukulia mfano mdogo sana. Nyumba za watu ambao uwezo wao wa fedha ni mdogo, kipikwa chai sukari inaungwa kabisa kule kule na mama jikoni. Mkija huko tena sukari ndio kama ndogo, kama ni nyingi, kama kidogo, mtajijua. Lakini nyumba za watu wenye uwezo sukari inakaa juu ya meza. Kila mmoja anatia vijiko anavyo. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu kiasi, kipimo cha sukari kwenye chai kila mmoja na chake. Mwingine anapenda shira, tunataka ntambua shira na nsembe ukeshe na manga kopwe na kiviki sinuke, kila mmoja na namna yake. Mwingine anapenda kidogo, mwingine anapenda sana. Sasa ukiwaachia kila mtu atatia anavyotaka, lakini ukiweka standard moja ndio hiyo hiyo, karidhika jaridhika, mnakwenda. Kwa hivyo hoja yao ni kwamba ukikiachia kiasi, kila mtu atapima anavyotaka yeye. Ni hoja lakini itajibiwa. Pamoja na hoja lakini itajibiwa. Ndio maana nakwambieni kwamba msibabaike sana kwamba mtu katoa hoja. Tizameni naye anayemjibu anajibu nini. Maana ulimwengu wa leo sasa ni ulimwengu wa kujibishana, si ule wa kwenda kila mtu akamburuza mwenziwe. Wao wanasema na sisi tunasema, halafu nyinyi linganisheni baina walichosema wao na tunachosema sisi, halafu amueni. Na mimi ndo nilivyo, mimi simtii mtu shemere, simtii ujamu, simtii kipingu, lazima anifuate mimi, la hasha. Asikilize ninachokisema, anachokubali achukue, asichokubali akiache. Wala silazimishi, wala sikwambii ukija kwenye darasa yangu manake kila anachosema lazima ukubali, la hasha. Sihitaji hilo mimi. Mimi nahitaji usikilize, upime, uone kama ipo hoja shika, kama hakuna hoja acha. Anasema kwenye maakuli ndio hiyo. Kama huwa fil waqi fi juziyati al-ijtihadi, kama hivyo inavyotokea katika vipengele vya jitihadi, fa huwa masdaru ikhtilafin, basi kiasi kitakuwa ni chanzo cha tofauti, wa taarudhi, na migongano, wa tanakudhi, na msigano, yani kutokukubaliana.
Washar'u la ta'arudha fihi, na sheria ya Kiislamu haina mgongano ndani yake, wala tanakudha wala msigano. Ndio hiyo mgongano, msigano, contradiction. Kama anna shar'a, kama ilivyo sheria, naha ani tanazu'i, imekataza mizozo, fi qawlihi ta'ala wala tanaza'u fatafshalu, wala msizozane mtashindwa, watadhhaba rihukum, na utatoka upepo wenu, mtakuwa pancha. Yani upepo kwenye ringi ukitoka maana nini? Pancha, huna safari. Ndio tadhhaba rihukum, utatoka upepo wenu, maana mtapata pancha. Lakini muradi wake nini? Nguvu zenu zitapotea. Ndio yale tunayasema siku zote, neno haliwezi kutumiwa katika maana ya kwanza tu kila mahala. Tadhhaba rihukum, upepo wenu utakwenda wapi? Na upepo gani utakaoondoka? Manake nguvu zenu zitapotea, ndio muradi wake. Tena siku hizi pale Bongo wanasema jamaa washamtoa upepo. Ukisikia ushamtoa upepo unajua maana nini? Ushamtapeli, ushamwibia, ushamnyang'anya. Ndio Dar es Salaam pale sasa unasema ushamtoa upepo. Tembea vizuri hapa mjini watakutoa upepo. Sasa unaanza kujiuliza upepo utatoka wapi? Kwenye tumbo, kwenye nini? Hawakusudii upepo huu. Wanakusudia kwamba watakuibia, watakunyang'anya, ndio watakutoa upepo. Wakati mwingine wenzetu hawa nao wana matatizo ya lugha. Hawafahamu lugha na njia za kusema. Kwa hivyo tuwafundishe kidogo, Tuwafundishe namna ya kuzungumza. Wakati mwingine hoja zao zinatokana na kutokufahamu matumizi ya lugha. Watadhhaba rihukum, na utakwenda upepo wenu, manake nguvu yenu itapotea. Sura Al-Anfal hiyo. Ay quwwatukum. Unaona ile tafsiri kwa maana nguvu zenu zitaondoka. Waljawabu, na majibu ni hivi: anna tanazua wal ikhtilafa, kwamba mizozo na kutofautiana, almanhiya anhu, kuliko katazwa, wataarudha na migongano, watanakudha na misigano, almadhmum. Msigano ni contradiction kwa Kiingereza, moja negative, moja positive. Inama huwa fil aqaidi, hakika hili ni katika mambo ya itikadi, wa usulu dini, na misingi ya dini, au fil umuri al-amma, au katika mambo ya wote, ka siasati daula, kama uongozaji wa taifa, wa shughuli al-harbi, na mambo ya vita. Na hasa ukitizama hizi aya zimekuja katika habari za vita, na hii ni suratu Al-Anfal. Ama tanazu, ama mizozo au taarudh wa migongano, fil ahkami shar'iyya al-amalia, katika hukumu za kisheria za kivitendo, fala mania min husuli, hakuna kinachozuia isitokee. Idh, kwani la dharara wala mafsadata fihi, hakuna madhara wala uharibifu wowote ndani yake, bal huwa rahmatun wa maslahatun, bali hiyo ni rehma na ni maslaha, wa tawsi'atun ala al-umma, na kuupa nafasi umma huu kutizama lipi la kufuata katika rai za wana wazuoni. Tukiwafunga watu katika rai za aina moja tu, wakati mwingine mwanachuoni anaweza kuwa bingwa hodari, lakini kuna maeneo fulani amekosea, au kuna maeneo fulani amekaza sana kamba. Kwa hivyo inasaidia kuwepo na mwingine akatoa misimamo kwa hoja, pengine panaweza kuwa na nafuu ndani yake. Tumefahamiana? Maanake wako wanazuoni wanakuwa na misimamo mikali sana, inafika mahala jambo linakwama, alafu na ni rai tu pengine, lakini nichukulia kwa uzito mkubwa. Sasa inasaidia kuleta nafuu. Walianna thamara alijtihadi, na kwa sababu matunda kujitahidi almatlubu yanayotakiwa shar'an kisheria, la budda fiha, hapana budi ndani yake, min alwuqu'i, kutokea fil ikhtilafati, katika zile tofauti, kwa sababu binadamu hawawezi kuwa sawa sawa, watatofautiana tu. Na tukitaka kwenda mno, tutakuonesheni hata masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe kwa wenyewe walitofautiana, na Mtume akawavumilia katika tofauti zao, si baada ya kufa tu, hata akiwa hai. Tena mengine ni katika rai na maamuzi, bisababu inqita'i alwahi. Na hii sasa kwa sababu ya kukatika wahi ndio kabisa kwamba Mtume sallam hayupo, wahi hauteremki, tunategemea wanavyuoni, hatuwezi kuwa tunakubaliana katika kila jambo. Wa adami tamakuni, na kutokuweza mimaarifati alhukmu hukmi llahi, kujua hukumu ya Mwenyezi Mungu, almuradi inayokusudiwa biaini yenyewe, fi kulli qadhiya, katika kila kesi, kila mtu ajue Mungu anataka nini katika kila jambo, si rahisi. Wa adamu tawafuri alismati, na kuto kupatikana kukingwa na dhambi, li ahadi, kwa yote, ghairi nabii, isipokuwa mtume peke yake. Waliobakia wote wanaweza kukosea na wanaweza kufanya dhambi. Fa yu'dharu almujtahiduna, basi watapewa udhuru wenye kujitahidi. Wa kullu man qalladahum fi ijtihadatihim, na hata wale waliowafuata katika jitihada zao, ikiwa hawana namna wamewafuata wanazuoni, insha Allah taala, hata kama panatokea kosa Mungu atasamehe, kwa sababu palifanyika juhudi ya mwanachuoni katika fatwa hili. Likibainika kuwa kakosea, mtaliacha. Ikiwa hamkulibaini, mtakwenda nalo na mtakuwa mmesameheka. Tuna dakika ngapi kutoka hapa adhana?